Ulivyo na roho nzuri uliokuwa nayo, unafaa uwe wife uwekwe ndani.
Uijuaje roho yangu nzuri kaka?
Watu wanakusifia una roho nzuri.
Haya, inawezekana, lakini mimi mwanzo nina roho mbaya hatari. Kwanza naweza nikakuwekea chumvi nyingi kwenye mboga na usile. Yaani kwangu usirudi. Hivyo roho nzuri ya nini? Kuolewa sina mpango, yaani wewe sahau.
Mtazamaji, bila shaka tunaendelea, tupo kwenye red carpet hapa kwenye event hii ya Barnaba, na this time ameshafika Gigi Money, tajiri sasa hivi mpya mjini, ama ni tajiri wa muda wote tunaweza tukasema hivyo. Mambo vipi Gigi?
Mambo poa.
Naona umetokelezea by the in black na nakshi nakshi fulani hivi.
Black and silver you can say.
Okay. Na imekuwa kawaida yako kwenye event ama kwenye mitoko yote huwa unaua sana Gigi. Unafikiri ukiwa unatoka nini huwa kinakupa nguvu kwamba lazima ujipange, ama unatumia muda gani kudesign outfit ya kutoka kwenye event kama hivi?
Kama hii leo ni Shu mwenyewe ameamua tu Gigi leo unavaa black.
Okay. Yeah.
Kwa it's all designed by Shu. Yaani navaa kutokana na mood ya designer wangu.
Okay.
Actually na watu wanaosimamia hivyo vitu na madesigner tofauti tofauti.
Yeah.
So speak for the look of today, it's Shu ndo ameamua.
Okay.
Okay, sawa Gigi. Kwanza hongera, umependeza. Always unapendeza. Sasa Barnaba ameoa na Raya. Ningetamani kujua kwako wewe, unaitamani ndoa kwa namna yoyote ile? Yaani hata kutamani ushe kuwaza.
Kama malaya wengine sisi mama mama kama laya tu. Yaani laya afu kuna
Sema ujue kwa jinsi ulivyo na roho nzuri uliokuwa nayo, unafaa uwe wife uwekwe ndani.
malaya. Uijuaje roho yangu nzuri kaka?
Watu wanakusifia una roho nzuri.
Haya, inawezekana, lakini mimi mwanzo nina roho mbaya hatari. Kwanza naweza nikakuwekea chumvi nyingi kwenye mboga na usile. Yaani kwangu usirudi. Hivyo roho nzuri ya nini? Kuolewa sina mpango, yaani wewe sahau.
Okay, sawa.
Wewe jua tuna ball, tunaishi, tunapoa. Tunakula mboga nyingi sana za majani.
Sawa. Kwanza hongera, una new baby on town Coco, hari ya new modern kabisa. Si chini ya milioni 30 zile 35 40.
Bro.
Si ndio? 35 40 inategemea unavyoagiza. Kuna watu walikuwa wanadhania kwamba Mama Maira hana gari sasa hivi, kimya. That's why umeamua kuwajibu kwa kuonyesha mkoko.
Hapana, na gari mbili. Gari yangu nilikuwa nayo na ninayo na hii ninayo na itakuwepo. Yeah, sijavunja jamani.
Sawa, pengine haya ni mazao kutoka London.
Mbona London la nje, hapana, la nje hamna mchango wote. Hii ni kazi zangu, nafanya kazi, mimi ni balozi wa kama kampuni makubwa Tanzania sasa hivi and I'm proud. Kazi yangu inanilipa kuliko wanaodanga. Yaani mimi na hela kuliko maraya.
Okay, sawa.
Okay.
Na ulisema kuna kauli moja ulisema kwamba kama kweli watu wana magari waoneshe kadi zao, sio tu tunajiposti watu na
Ilikuwa ni challenge. Kwanza watu wanaanza challenge, kama kweli una kitambi onyesha tumbo. Kama kweli una nini onyesha hichi. Kwa challenge, sema una Hamisa kapost kadi yake. Pambe. Yaani onyesha kadi sema.
na wewe ndio mwachochea, na wewe ndio mwachochea watu wengi ambao wana marange waoneshe kadi zao, unajua.
Uchochezi ni mzuri.
La sivyo wasingeonyesha kadi.
Ni nzuri, ni nzuri. Kwa nini? Kwani ndio ni si gari, kwani haufiki unakwenda? Hata ST gari unafika vizuri. Yaani weka nyuma mimi nikae mbele, ukifika mimi nakwambia hongera, mimi nikifika naambia nimechoka. Yaani tumefika. So as long as tunatembea kwenye usafiri.
Sawa. Kauli yako ilitembea kwamba wewe ni rafiki lakini mtu asikuamini sana, muda wote unaweza ukamchenchia.
Kweli bro, yeah. Mimi ni rafiki ila mimi mwenyewe sijiamini hivyo, kwani uniamini?
Haina charge.
So I don't trust me because kama siri yako imekushinda wewe, mimi ya nini? Yaani wewe imekushinda, kwa nini unipe mimi nikae nayo? Bro, I won't take it.
Gigi, kama mtu kama akija kuletea jambo akikuzingua unaweza ukalisema. Vipi wewe kuhusu?
Sisemi jambo lako. Yaani forget, na siri nyingi sana ambazo hata wewe utakuja kuzisikia, lakini yaani don't trust me kwa sababu I don't trust anybody. Yaani simwamini mtu bro. Hata iwaje, hata tuongee nini. Nitaongea kutokana na akili yako inavyotaka, lakini wewe hutonijua mimi. Wewe unanijua mimi?
Hapana, nakuona tu kwenye interview basi.
Hakuna mtu ananijua. Yaani ndio hicho. Na naongea nachotaka nyinyi msikie, ila kuhusu mimi ndio toto.
Kwa hiyo unataka distance kwa watu, hutaki mazoea mtu akuzoea in deep.
Yaani wewe jua tu kunijua mimi, acha kazi, vua kijola, vaa msuli. Nyoa ndevu, fuga mavumbi.
Okay, lakini this time tumemwona Gigi hataki kuwa karibu kabisa na watu, maybe kwenye party, yani kwenda kwenye party ambayo mtu hana manufaa na wewe.
Ah, nyi wadudu, niko karibu na nyinyi kama sitaki kuwa karibu na watu. Nyinyi si wadudu. Haya nyinyi uduvi, samaki. Mimi niko karibu na watu. Sema tu nabadilisha cycle. Cycle kama inazingua nabadilisha watu wapya. Swali la maana.
Okay, Gigi, mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo. Kipindi ambacho unaposti ile challenge ya Umenunua gari mpya, posti na kadi yako. Watu wa Insta, na wazungumzia watu wa Insta, wakaposti ile video wakiwa wamemweka na Hamisa pembeni, kama walikushindanisha fulani hivi na Hamisa, akiwepo Juma Lokole, akawa anasema jamani, wote mnanunua magari ile ulizungumza kwa nia gani sasa?
Kwa nia yangu nimeona magari nataka kuona kadi zao. Unajua magari yanakodishwa. Mi nchi nilotoka baby, ningekuwa so mzima ningekopwa. Kutana na mtu anafanya dorime azure za kufa mtu dorime, nakwambia dorime mpaka Dodoma. Hivi unanielewa? Lakini na lenji lake asubuhi. Nakutana mbona yule baba anapanda treni. Kumbe muda wa gari ulikuwa ni asubuhi, kutoka pale alirudishe. So people can act at the moment, lakini it can be real, everything is not real. Yani kumiliki kitu cha thamani kama gari sio rahisi. Na kama ni vizuri unamuinspire mtu, muonyeshe na kadi ili ajue kwamba da kweli bwana amenunua na mimi inabidi nipambane, kwa sababu we are all in a race, tunatafuta hela, tunatafuta nini?
Okay. Okay, sawa sawa. Kwenye
Alafu ni mwafu hapo, speak of Hamisa, mimi na Hamisa hawezi kuwa na tatizo na mimi. Hata azaliwe mara mbili au mimi nizaliwe tena, hawezi. Hiyo ni nyinyi mkiongea, hata mkionyesha na Michael Jackson, mimi Bobrisky Pambe, I don't care, yeah.
Gigi, mimi nikuulize swali nyingine kwenye hilo swala la kuforce sana vitu ama kufake vitu. Umeizungumzia sana, nakumbuka kama sio juzi, majuzi niliona ukizungumzia swala la mastaa wanaigiza sana maisha. Kiupande wako unawaambiaje wale ambao wanaigiza maisha na kuto kuishi maisha yao halisi?
Niwaambie nini kuhusu maisha? Waendelee kuigiza. Haujui kuigiza ni bei kuliko kuishi ukweli. Endelea kuigiza, mkipotea msitulaumu sababu mtaenda kufanya surgery, makalio ni fake fake fake.